This deliberate and punitive measure represents a direct assault on judicial independence, an affront to the rule of law, and a violation of the principles enshrined in our Constitution. Article 160 of the Constitution unequivocally protects judicial independence, stating that the judiciary is subject only to the Constitution and the law and shall not be subject to the control or direction of any person or authority.
Mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi ni wa 10 mwaka ni wa 2024, ndio siku rasmi ambayo ilikuwa imetengwa ili lile jopo la majaji watatu lianze kusikiza zile kesi ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akifile pale kwenye High Court. Na hapo awali, mtazamaji wangu, baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, aliweza kuelekea mahakamani na kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki ambaye ndio alikuwa amependekezwa na William Samoei Ruto ili akuje kuingia kwenye ile nafasi ya Rigathi Gachagua, kwa sababu kwa kipindi kile William Samoei Ruto alikuwa na uhakika kabisa ya kwamba Rigathi Gachagua ameweza kung'atuliwa na kwa hivyo yeye akamteua Kithure Kindiki. Lakini kwa mshangao wake, mtazamaji wangu, mahakama iliweza kumuokoa Rigathi Gachagua, na ndio manake unaona bado anapambana hapa mahakamani aone kana kwamba atashinda hii kesi dhidi yake ama atashinda hii impeachment motion ambayo iliweza kufaulu pale kwenye bunge la Seneti na pia kwenye bunge la kitaifa. Na hapo awali, mtazamaji wangu, baada ya Rigathi Gachagua kufanyiwa impeachment, aliweza kukimbia mahakamani mara moja, na mahakama iliweza kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki na pia ikamsimamisha Kithure Kindiki asije akaapishwa na kuchukua ile ofisi ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kabla sijaendelea, kuna post ambayo nataka kukusomea hapa kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto yeye anapendekeza hii kesi ya Rigathi Gachagua itolewe hapa kwenye High Court na ipelekwe Supreme Court, kwa sababu William Samoei Ruto ako na imani na ule uamuzi wa haraka ambao utatolewa pale Supreme Court kuliko vile ambavyo High Court itachukua muda mrefu kufanya maamuzi kuhusiana na hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Na kuna ujumbe ambao uliweza kuwa posted tarehe 18 Oktoba, na hii ni baada ya Rigathi Gachagua kutafuta usaidizi mahakamani ili kupinga kuteuliwa kwa Kithure Kindiki. High Court in Kerugoya bars Kithure Kindiki from assuming Deputy President's office in a case filed by David Mathenge and Peter Kamotho. President William Ruto challenges the High Court's powers to hear petitions filed by impeached Deputy President Rigathi Gachagua, observing that such matters ought to be a preserve of the Supreme Court. In a petition filed at the High Court, President Ruto required the High Court drops Gachagua's impeachment cases, which he argues should be handled by the High Court in the land. The move comes after the impeached deputy president moved to court to block nominated Deputy President Kithure Kindiki from being sworn into office. The head of state feels that Supreme Court should hear all matters related to this and make a final determination within a week or two. The lower courts could take months or even years to conclude this matter. Na mtazamaji wangu, William Samoei Ruto hajafurahishwa na vile ambavyo High Court inashughulikia hii kesi ya Rigathi Gachagua. Yeye kama ni kwa kupenda kwake, hii kesi ingeweza kupelekwa kwenye Supreme Court na uamuzi wa haraka ungeweza kutolewa, na ni kama William Samoei Ruto ako na imani Rigathi Gachagua angeweza kung'atuliwa na aweze kupewa nafasi kumwapisha Kithure Kindiki ambaye aliweza kumteua ule usiku tu ambao Rigathi Gachagua alifanyiwa impeachment pale kwenye bunge la Seneti. Na mtazamaji, nimekuambia kwamba siku ya leo ndio hii kesi ya Rigathi Gachagua itakuwa inasikizwa na wale majaji watatu ambao waliweza kuteuliwa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu. Ingawaje bado Rigathi Gachagua anapinga kuteuliwa kwa hawa majaji watatu na uamuzi ambao unafanywa na Deputy Chief Justice, lakini hilo ndio litakuwa jambo la kwanza kusikizwa asubuhi ya leo.
baada ya Rigathi Gachagua hapo jana kupeleka kesi ingine kwenye mahakama ya upeo ili kupinga haya maamuzi ambayo yanafanywa na Deputy Chief Justice Philomena Mwilu akishirikiana na hili jopo la hawa majaji watatu. Na mtazamaji, nayo ground inasema vipi kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua na kuteuliwa kwa Kithure Kindiki ili aweze kuchukua ile ofisi ya naibu wa rais? Nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo ground inasema na vile ambavyo wananchi wanapinga uongozi wa Kithure Kindiki, kwa sababu kitu cha kwanza yeye aliweza kushuhudia vile ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wanaangamizwa kipindi kile walikuwa wanapinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Lakini kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Is no IEBC in place in this republic. Na ya mwisho nikimalizia, nataka kusema hivi. Kuondoa Gachagua ndio mtuletee Kithure Kindiki. I think this is a government of jokers. Nyinyi mnatuchezea Wakenya. Tumeona Gen Z watoto wetu wamekufa kwa mikono ya Kithure Kindiki. Ni kama ni kitu ya mzaha. Mumeua watoto wetu. Kindiki wewe, haujatuambia ni watoto wangapi walikufa. Haujatuambia ni watoto wangapi walikuwa abducted. Haujatuambia ni wangapi walilala mahosi wakiwa na marisasi. Haujatuambia kana kwamba hii serikali yako mkiwa na Ruto unataka ukuwe DP, kama mumeweza kufoot the bills ya hao watoto ambao mlipiga marisasi. Kwa hivyo integrity yako haikuruhusu kamwe kusimama ama kukaa kwa kiti ya Deputy President of the Republic of Kenya. Therefore, whether you impeach Gachagua or you don't impeach Gachagua, Kindiki does not qualify. Na kama ni lazima Gachagua aondoke in the mountain, we don't need that seat. Hatuhitaji hiyo kiti. Hatuhitaji hiyo kiti kamwe. Wacha Ruto apeleke kwenye anataka kupeleka. Wacha apatie watu yao, kwa sababu Kenya anairun kama family company. Unaweza kupea hata mtoto yako akuwe deputy wako, ndio muweze kufanya ile mambo yote mnataka. Tumewaona na tumewaonea 18 ati kuongezea term. Wewe Ruto kweli unaongeza miaka 7 ufanye kazi gani? What do you want to do for Kenyans that you have not done? To kill all of us? To kill all of us? To abduct all of us? Come and start with us here in Nakuru. We don't care. And even tutakufa siku moja. Hatutaishi milele. That is all that I have for today. And I know Kenyans, tutatokea kwa numbers kupinga hii watu wanataka kujiongeza miaka ili wanone kwa bunge, ili wajisaidie kwa bunge. Na niliona wakisema wanapeleka Mutua, niliona ukisema unapeleka watoto wetu Qatar. Upeleke watoto wetu Qatar and ensure they are safe. Tumeona video nyingi sana. Juzi tulizika mtoto wetu kutoka Dubai, na ukitaka ushahidi nitakupea. Take our children there, but ensure they are safe. Ensure they are not slaves. And I don't understand why you are taking our children there instead of creating jobs here in Kenya. They should be, in fact, our learned children you are taking them there kufanya kazi ya mikono. Ati ni kazi za mikono mnapeleka watoto wetu, unapeleka graduates kufanya kazi ya mikono. Si mnafanya watoto wetu watumwa? Sisi sio wajinga, wala watoto wetu wakimbilii hizo kazi kwa sababu wamependa. It is because they don't have a choice.
Mtazamaji, wananchi haswa kutoka pale Mlima Kenya hawakubaliani na mpango wa William Samoei Ruto kumteua Kithure Kindiki na kumng'atua Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na wanamwambia kwamba kama ameona Rigathi Gachagua hafai, basi haina haja ya kuteua kiongozi mwingine kutoka Mlima Kenya. Haende akatafute deputy president kutoka maeneo mengine, kwa sababu hawana imani pia na huyu ambaye anateuliwa sasa hivi ambaye ni Kithure Kindiki, ambaye amekuwa Akikimya kuhusiana na yale mambo ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya. Na kwa hivyo wananchi kutoka pale Mlima Kenya hawataki uongozi wa Kithure Kindiki na hawawezi kukubali yeye akuwe kingpin wao, kwa sababu wanafanya kulazimishwa na William Samoei Ruto wamkubali Kithure Kindiki aweze kuwa daraja la watu wa Mlima Kenya na serikali ya William Samoei Ruto. Na pia wananchi wanapinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kuongeza muhula wa kutawala kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Tayari wananchi ndani ya hii miaka 2 ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hawaoni jambo lolote ambalo limeweza kufanyika. Na sasa bado wanahitaji muda zaidi wa kufanya kazi gani, ili hali bado wananchi hawajaona manufaa yoyote. Wanachoshuhudia ni mauaji, abductions, corruption, gharama ya juu ya maisha, na bado serikali inahitaji muda zaidi ili iendelee kuwanyanyasa wananchi. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanapingwa kwa ujumla na wananchi, na hata wamechoka na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa naendelea kukuletea habari kutoka pale mahakamani Milimani siku ya leo kuhusiana na vile ambavyo hizi kesi za Rigathi Gachagua zitakuwa zinasikizwa na lile jopo la majaji watatu ambao waliweza kuteuliwa na Deputy Chief Justice ambaye ni Philomena Mwilu. Na kama sijatamatisha mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengine ambao wangetamani kuona habari za kisiasa kutoka hapa nchini Kenya. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.